Sasa cha kuchangaza sasa ni kuwa leo tunaambiwa Yesu alikuwa Muislamu, tunaambiwa Musa alikuwa Muislamu, tunaambiwa Daudi alikuwa Muislamu, lakini hawa akina Musa, hawa akina Daudi, hawa akina Yesu katika vitabu vyao hawajawahi kusema sisi ni Waislamu, hawajawahi sema. Tunakuja kuambiwa kwa Qur'ani ati Musa ni Muislamu, lakini Musa ana Torati. Ndani ya Torati yake Musa hasemi mimi ni Muislamu, anasemewa. Kwa nini asemewe asijisemee? Si unaona hapo kuna kizungumkuti? Hey, hapo kuna kizungumkuti. Kwa sababu ukisoma katika Qur'ani 6, hebu soma 6:14. Muhammad anaambiwa, wewe Mtume Muhammad umeamrishwa uwe wa kwanza katika wenye kusilimu. Sawa kabisa. Yeye ameamrishwa asilimu. Wapi Musa kaamrishwa asilimu? Wapi Daudi kaamrishwa asilimu? Wapi Yesu kaamrishwa asilimu? Tena Yesu atakuwaje Muislamu alafu aseme nyinyi mnaonifuata mnaitwa Wakristo? Kwa nini asiseme waitwa Waislamu? Kwa nini? Hey. Soma hiyo.
Sema, Je, nimfanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu, ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, naye hulisha wala halishwi.
Sema. Je, twende, twende, Twende.
Sema,
Mtume Muhammad sema.
Hakika mimi.
Rudia tena.
Sema, hakika mimi nimeamrishwa, niwe wa kwanza katika wenye kusilimu.
Mtume Muhammad ameamrishwa Awe wangapi?
Wa kwanza.
Awe wangapi?
Wa kwanza.
Alafu mtu akwambie Musa ni Muislamu wakati Muhammad anasema mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza. Sasa atakuwaje Musa Muislamu wakati Muislamu wa kwanza Muhammad? Si ni haya nimesoma?
Kabisa.
Kuna kitu nimeongeza?
Hakuna.
Si imeandikwa hivyo?
Ndio.
Ameamrishwa hayo wangapi?
Wa kwanza.
Ameamrishwa hayo wangapi?
Wa kwanza.
Katika wenye Kwa hivyo kutoka hapo watu wakaanza kusilimu.
kusilimu. Wakaanza silimu.
Lakini huku nyuma watu wa Qur'ani nasema hivi. Hebu nisaidie Qur'ani 12. Naitwa Suratul Yusuf. Mstari wa 19.
12:19. Inasema, Je, unaona?
Inasemaje? Unaona?
Kuuzana kulikuwako zaidi ya miaka 4000.
Nilikuwa nataka aya andiko. Nimekuambia 19, 12 19.
19 12. 12 19. Ukafika msafara karibu na pale kisimani, Wakamtuma mteka maji wao, naye akatumbukiza ndoo yake kupanda ndoo ile, akamuona mtoto.
Ndio. Akamuona mtoto.
Alisema, Furaha njema.
Alisemaje? Furaha njema.
Huyu hapa kijana mwanaume.
Oh. Kumbe hapa tunaambiwa habari za Yusufu alivyokuwa anauzwa na ndugu zake. Si ndio?
Kabisa.
Hizo ni habari za Yusufu.
Za Yusufu.
Haya, sasa soma commentary ya hiyo haya.
Inasema, Unaona?
Inasemaje? Unaona?
Kuuzana kulikuwako zaidi.
Na kama kuna mtu anasema hivyo aje hapa, asisemee kwa msitu. Aje aseme hapa kama jua linawaka. Qur'ani inasema miaka 4000 Uislamu ulikuwa hakuna. Endelea.
Kabla ya kuja dini ya Uislamu, Aliyokuja nao Nabii Muhammadi.
Maliza. Aliyokuja nayo nani?
Nabii Muhammadi.
Aliyokuja nayo nani?
Nabii Muhammadi.
Maliza.
Kisha wakausingizia Uislamu, ndio ulikuja na kuuza watu.
Na kumbe watu walikuwa wanauzwa kabla ya Uislamu kaja
Uislamu. na Muhammadi.
Miaka 4000 kulikuwa hakuna ni Si unaona sasa?
Uislamu.
Haya maandiko mbona msomaji watu? Mbona mnakaa kimya hii? Mnataka kuambia ati dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Leo sasa tunatakikana sasa tuangalie katika Biblia. Na kati watu waambiwe vitu wajichagulie, si kuwalazimisha na hawajui. Te mtu anakuwa Muislamu ati kwa sababu ameambiwa oh utakuwa unasali elimu. Lakini kama hamvuji hizo tunabaki kuwa Wakristo milele. Soma hiyo.
Na amemleta kwa wengine miongoni mwao bado kuungana nao.
walio Nao
ndio sisi Waislamu.
Rudia.
Nao ndio sisi Waislamu.
Rudia.
Nayo ndio sisi Waislamu tuliokuja nyuma.
Kumbe Waislamu walikuja.
Walikuja nyuma.
Walikuja Ni mimi nimesema au Qurani?
nyuma. Hii ni Qurani.
Imesema Waislamu walikuja.
Walikuja nyuma.
Sasa kama Waislamu walikuja nyuma, si kuna waliokuwa mbele yao?
Kabisa.
Hao ni akina nani? Qurani 2:62.
Hakika walioamini mitume wa zamani huko,
Walioamini. Umefika hapo unasoma?
Ndio.
Hebu soma.
Inasema
Alafu msomaji tafadhali.
Nimefika.
Wakati wowote nimekuambia soma andiko Na unisikilize vizuri.
Ndio.
Usisome kama hujafika hapo. Kwa sababu kuna watu watakao kuona ukisoma na wanaona unafungua wanasema ni vitu zako. Unaona hata kama umeikariri, fika hapo isome. Usisome kabla hujafika hapo. Tunaelewana? Msomaji wangu?
Ndio mwalimu.
Kwa sababu kuna mtu atakuona kule nje unasoma na huku unafungua hivi. Atasema ni maneno ya Fungua ufike hapo na usiongeze kitu.
maneno yangu.
Sawa sawa?
Ndio.
Haya, soma Qur'ani 2:62.
Katika walioamini mitume wa zamani huko,
walioamini mitume wa zamani huko walikuwa Mayahudi na Wakristo Hapo kuna Waislamu wakaja
ni Mayahudi, na Wakristo na Wasabai. nyuma.
Kuna Muislamu yoyote amenisikiliza anaweza kusema nimedanganya? Aje hapa kwa hii kiti. Masai naomba hiyo kiti ukiacha bila mtu. Kwa mtu ambaye anasema wewe umedanganya, kaa hapo. Kaa hapo useme nimedanganya, kaa hapo. Huwa unafika hapo.
Inasema hivi. 16:18 kitabu ni cha Mathayo. Nami nakuambia,
Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu
wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu, nitalijenga kanisa langu.
Wewe soma vizuri, nitajenga msikiti wangu.
Nitalijenga kanisa langu.
Sasa Yesu awe Muislamu alafu ajenge kanisa? Sasa kama kuna Waislamu mmenisikiliza, sikilizeni. Ukitaka kuingia biguni mahali Mungu yuko, paka uwe Mkristo. Ukiwa Muislamu ufiki. Hiyo nimekuhakikishia. Na kama utafika kuja hapa uniambie utafika kupitia njia gani. Msomaji, Galatia 3:29.
Mwalimu, Galatia 3:29.
Mimi nimewapea Waislamu nafasi waniulize maswali. Si niko hapa? Kaa pale niulize swali. Kaa pale nivunja hoja zangu. Ndio hiyo kiti hapo. Kama kuna Muislamu anayenipinga kaa hapo, kiti hapo hiyo. Hata Mkristo yoyote aliye na swali yoyote, njoo kaa kwa kiti hapo. Huu mkutano wetu uko uhuru kabisa wa kuongea na hatugombani. Usikuje hapa na vita. Sisi tuna amani, tuna vita. Wewe kuja tu sema andiko lisomwe. Nimesoma andiko, Muhammadi ameamrishwa awe wa kwanza katika wenye kusilimu. Leo Waislamu wanatuambia Musa ati mpaka Adam alikuwa Muislamu. Sasa Adam atakuwaje Muislamu wakati Muislamu wa kwanza ni Muhammadi? Kwani Muhammadi na Adam nani wa kwanza? Muhammad nabii wa wewe ndio wa kwanza katika wenye kusilimu. Huku Waislamu wanatuambia ati Adam ni Muislamu. Uongo mtupu. Msomaji, soma andiko.
Mwalimu, Na kama nyinyi ni Wakristo,
na kama nyinyi ni Wakristo, ndio
basi mumekuwa uzao wa Ibrahim,
mumekuwa uzao wa Ibrahim
na warithi sawa sawa na ahadi, Na ahadi.
na warithi sawa sawa na nini? Kama nyinyi ni nani?
Wakristo.
Kama nyinyi ni nani?
Wakristo.
Sio kama nyinyi ni Waislamu.
Kama nyinyi ni Wakristo.
Basi sasa Waislamu kiti ndio hiyo. Njooni mtuambie sasa, nyinyi kama dini yenu Muhammad ndiye wa kwanza, kwa nini sasa mnatuambia Adamu alikuwa Muislamu? Why? Kwa nini? Kiti ndio hiyo. Ndicho hicho kiti hapo. Qurani iko hapo, Biblia iko hapo. Njoo toa haya. Leta changamoto yako. Toa changamoto yako. Sasa ukisikia Qurani inasema, hebu nisaidie katika 5:35 katika Qurani. Sasa usikie maneno. Ndio naona tumekuja ili tuwasaidie. Usije ukaishi kusema mimi ni Muislamu nimefika, kumbe bado. Sasa tumefika tukusaidie. Usije ukapotelea hapa barabarani. Sasa hapo unaposikia enyi mlioamini,
mcheni Mwenyezi Mungu,
mcheni Mwenyezi Mungu
na tafuteni njia ya kumfikiria.
Atamtafuta nini?
Njia ya kumfikiria.
Atamtafuta nini?
Njia ya kumfikiria.
Ndio naona katika sala, si Waislamu wanaenda kusali mara 5 kwa siku?
Ndio.
Si wanakariri Suratul Fatiha?
Ndio.
Ndani yake si kuna maneno tuongoze kwa njia iliyonyooka?
Ihdina siratal mustaqim.
Wewe niambie, kila siku unaomba njia iliyonyooka, kila siku, kila siku mara ngapi?
Mara 5.
Mwaka unaisha unaomba, si ndio?
Ndio.
Na upewi.
Na ni more than 5.
Kwa sababu kama wangekuwa wameshapewa, wangekuwa wanaomba?
Hapana.
Si wangekuwa tayari wanayo?
Ndio.
Lakini kila siku wanasema tuongoze kwa njia Kumbe hawana Wanaomba Na Qur'ani imesema tafuteni Tafuteni Si nikuwapea njia tumalize maneno 14:6 Yohana.
Iliyonyooka. Hawana njia. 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 kabisa. Yesu akawaambia.
Yesu 14:6 Yohana.
Ndio. Yesu akawaambia.
Yesu akawaambia, Na Waislamu wanaambiwa watafute.
mimi ndimi njia. Watafute njia.
Yesu anasema Kwa hivyo wafuate nani?
mimi ndimi njia. Yesu Kristo.
Wakifuata Yesu wataitwaje?
Wataitwa Wakristo.
Bas, kuna mtu ana swali? Hiyo ndio njia. Kama wewe si Mkristo, finali jahannam, halidina fiha abadan. Kuna mtu ana swali? Kama wewe si Mkristo umepotea tayari. Hiyo nimekuambia for free. Kuna mtu ana swali hapa? Ndio hii kiti hapa. Kwani mnaogopa kuuliza maswali? Unakalia kwa hii kiti.
Ama yule mwenye ako kwa bodaboda tumpelekee maiki hapo.
Kuna mwenye ako kwa bodaboda anaongea?
Ndio.
Akuje hapa. Unajua sasa sisi tuko hapa. Hakuna Muislamu anakanyaga hapa, hakuna, hapatikani. Kwa sababu elimu tunayo. Unasikia Qur'ani, hebu nisaidie 16:43 Qur'ani.
16:43.
Elimu wa Kristo ndio wako naye. Hakuna Muislamu ati Muislamu anakuambia ati nikujibu swali. Swali gani? Muislamu hawezi kujibu swali ya Mkristo, hawezi. Na kama kuna Muislamu anaweza kujibu, akae hapa nimuulize, ajibu. Utajibia kwa kaburi ukiulizwa na mukara na mukiri. Soma hiyo.
Inasema, Nasi hatukuwapeleka kuwa mitume kabla yako, isipokuwa wanaume ambao tuliwafunulia wahi.
twende. ndio Maliza.
Basi waulizeni wenye kumbukumbu za vitabu vya Mwenyezi Mungu vya kale, ikiwa nyinyi hamjui.
Si unaona? Kwa hivyo kuna vitu hawajui, mpaka Sasa wale mwenye anauliza na mwenye anaulizwa, nani mwalimu?
hawajui waulize. Ni yule anayeulizwa.
Mwenye anauliza ni
ni mwanafunzi.
Na wameambiwa wale wasomao vitabu vya Mungu
waulize vya kale.
Ndio unaona katika Petro wa kwanza 3:15, sisi hatuambiwi tuulize, sisi tunaambiwa tuwe tayari kujibu.
Inasema katika Petro wa kwanza 3:15.
Twende.
Inasema muwe tayari siku zote Kumjibu kila mtu awaulizaye habari ya tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu.
kufanyaje? Kumbe tunaambiwa sisi Na Waislamu wanaambiwaje?
tujibu. Waulize.
Sasa nani mwalimu hapo? Kuna mtu ana swali? Kuna mtu ana swali? Hata Wakristo, kama kuna Mkristo ana swali, aje aulize swali. Kuna swali ambao limekulemea la kiimani na ungetaka kujibiwa ili uridhike. Hapa tuna uhuru wa dhamiri wa kila mtu kumujibu swali yake. Kwa hivyo mnakalia kwa kiti hapo, unauliza maswali. Dini ya kweli ni kufuata Yesu. Usipofuata Yesu umepotea. Lazima dunia yote imfuate Yesu. Paka wote wamfuate Yesu. Kuna mtu ana swali? Kuna mtu ana swali? Haswa Waislamu ambaye wako hapa Buju, mnahitajika muweze kuja kuuliza maswali ili tuwajibu muridhike. Na mkitaka kutufuatilia, tunapatikana katika mtandao wa YouTube, tuna channel yetu. Hata sasa hivi tuko hewani, watu wanafuatilia wakiwa sehemu mbalimbali. Ukiandika Biblia Nuru ya Dunia utatupata hapo. Utatupata hapo. Tulikuja hapa Tanzania tukiwa na mdahalo mkubwa sana na mwalimu wa Kiislamu anaitwa Dr. Sule. Huo mjadala bado uko hapo kwa mtandao. Ukitaka kujua unaingia hapo unaufuatilia uone vile Waislamu walilemewa na hoja. Sasa imebaki tu kuwabatiza one by one, kazi tufunge. Kuna mtu ana swali? Sasa Wakristo, kwa sababu tumeshapeleka mada ya kwanza na tumeona wameamini, maana ukiona mtu hajakuuliza swali jua amekubali. Si lazima akuje, wamekubali tu. Mungu awabariki mahali mmekubali mkiwa hapo. Mungu awabariki. Maana kama hamungekubali mngeuliza swali. Lakini kwa sababu mmekubali umesema ni hivyo. Ni hivyo basi mmenyamaza. Sasa tunakuja tunaingia katika Biblia ili tuweze pia kuwaeleza Wakristo kwa usahihi wa maneno. Maana pia katika jamii ya Kikristo kuna vitu vinatakikana viwekwe wazi. Maana watu wametokelezea wakaharibu imani ya Kikristo kwa sababu ya kufanya biashara na neno la Mungu. Yaani mtu anafungua kanisa inakuwa ni biashara yake hiyo. Sasa akifika huko ndani anauza maji, Anauza vitambaa, anauza vifunguo, anauza mafuta, na watu wa Mungu wanadanganyika kwa sababu wamekataa kujisomea Biblia. Biblia iko wazi hivi. Hebu nisaidie Wathesalonike wa pili 2 mstari wa 9 na wa 10. Mkristo usipojisomea Biblia, umtegemee mchungaji akusomee Biblia, wewe ujue ya kwamba utamalizia tu kudanganywa. Na utamalizia kudanganywa na kufanywa mateka na mfungwa wa dhehebu fulani. Na jehanamu inakukodolea macho. Umepoteza pesa na ukapoteza uzima wa milele. Si afadhali ungekula hizo pesa angalau ukienda jehanamu uende ukiwa umenona, kuliko sasa upoteze pesa na uende jehanamu. Hasara gani hiyo sasa? Soma hiyo.
Inasema katika 2 mstari wa 9 kitabu ni cha Wathesalonike wa pili.
Aha.
Yule ambaye
Yule ambaye
kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake shetani, kwa uwezo wote na ishara na ajabu,
ndiyo, na ajabu za uongo,
na katika madanganyo yote ya udhalimu,
na katika madanganyo yote ya udhalimu, kwa hao wanaopotea, ndiyo,
kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli,
hawakukubali kuipenda ile kweli, Twende.
wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotovu, waamini uongo,
Safi, waamini uongo,
ili wahukumiwe wote ambao hawakuamini kweli.
Kumbe watu wakikataa kweli wanaruhusiwa waamini Waamini uongo.
uongo.
Ukikataa kweli automatic unaingia kwa uongo. Ukikataa uongo automatic unaingia kwa kweli. 17:17 Yohana. Haya ni maombi Yesu aliomba akiwaombea wanafunzi wake.
Inasema
hey,
watakase kwa hiyo kweli,
uwatakase kwa ile kweli, Kwa hivyo usipotoa imani yako kwa neno, chochote unachokiamini kimeandikwa, ujue umedanganywa.
neno lako ndiyo kweli.
Kama kuna mahali Mungu anasema watu wauziwe mafuta, enda ukanunue. Kama hakuna, ujue unaibiwa. Kama kuna mahali Mungu anasema ukauziwe vitambaa, enda ukanunue vitambaa. Lakini kama hakuna, ujue unadanganywa. Nisaidie 18 Mathayo. Yesu anasema mlipewa bure, toeni bure. Sasa mnauziwa vitambaa. Kama si kuibiwa, mtaniambia ni nini?
18.
18 ya Mathayo.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, Mumepata bure, toeni bure.
Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, na mtoe pepo. Mumepata bure, Saa hii makanisani si wanaopwa pesa?
Ndio.
Ukiwa unataka huduma ya mchungaji, anataka Ukienda Jumapili unauziwa vitambaa na maji, si ndio?
pesa. Ndio.
Maji ambaye unaweza kununua rahisi hapa kwa duka, ikifika kwa kanisa unauziwa bei kwa sababu wajiga walibaki huko.
kali,
Huko tuko wajiga walibaki wanaonunua maji ya upako. Huo ni uongo bana. Hakuna maji ya upako kwa Biblia, na kama iko kujeni mtoe. Kujeni mtoe, haipo. Watu wanadanganywa. Na watu wanadanganywa kwa sababu gani? Manabii wa uongo wamekwisha kuja. Kama ilivyotabiriwa watakuja siku za mwisho, wameshafika. Kwa hivyo wewe ile kitu nahitajika kufanya ni kuepuka hawa manabii wa uongo. Utawaepukaje? Utakapowapima na neno la Mungu wanaodai kuwa wametumwa. Mpaka wafuate neno la Mungu. Bila kufuata neno la Mungu hapo hakuna nabii wala mchungaji. Kama kuna mtu ana swali, unakaribia hapo, unakalia kiti cha swali, unauliza swali yako. Karibu kwa kiti hapo. Mjumbe, una swali? Swali iko hapo. Ukitaka kuuliza swali, unakalia kwa kiti hapo, unauliza swali yako. Siku ya ibada, siku ya Sabato, kuna fundisho lingine la utatu. Ate Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Huo ni uongo. Kuna vitu kama hizo. Hizo ni vitu watu wamelelewa nazo, lakini ukiwahoji wanakasirika, wanatoa mishipa ya shingo. Wewe unataka kuniambia Mungu akuwe na watu watatu ndani, alafu akuwe mmoja? Wewe ukienda shule uambiwe watu watatu wanakuwa mtu mmoja aje? Hata watu watatu, mmoja hapa, mwingine hapa, mwingine hapa. Ukiulizwa hawa watatu, tunasema ni mmoja. Wewe huoni ni watatu? Wanawezaje tena wageuka wakuwe moja? Wana merit. Kumerit inaitwaje na Kiswahili?
Kuyeyuka, wanayeyuka. Ati Baba, Mwana na Roho ni mtu mmoja. Wanayeyuka. Kuna kitu kama hiyo. Biblia inasema Mungu wetu ni mmoja tu, ni Baba. Yesu ni mwanawe. Roho Mtakatifu ni roho wake. Sasa ukiniambia ati Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho ndio Mungu mmoja. Sasa mwana wao ni nani? Si unaona hiyo ni kitu inachanganya akili. Hiyo ni vitu za uongo. Chaneni nazo kabisa. Kama kuna mtu ana swali kuhusu hiyo, kitu ndio hiyo. Mada ya leo, dini ya kweli kufuata Yesu imekauka. Hakuna mtu amesema ati lazima ukuwe Muislamu. Kuna mtu amesema? Si Waislamu wako hapa wamejaa, si wamenyamaza? Wanafikiri wamenyamaza bure. Si wamejua hapa hawawezi kuja hivi hivi. Mpaka watafuta imamu, shehe. Pengine kuna mtu ana swali? Swali. Wakati ni wa maswali sasa. Mtu yoyote aliye na swali. Wewe umewahi ona watu wanahubiri alafu wanakupea nafasi ya maswali? Si ni bahati? Hii ni bahati bwana. Watu wanakuja wanahubiri alafu wanakuambia uliza swali. Umeona wapi? Si wanakuja wanaguruma, hallelujah, praise God, somebody say kacha. Pokea makontainer kutoka China. Alafu chui wanaenda. Wanabeba pesa yako, wanaishia. Kuna mtu ana swali? Swali uliza. Unaweza kuwa unauliza kwa sababu ya faida ya mtu mwingine. Kuna mtu mwingine hakanyagi hapa anaogopa. Wewe pengine unaweza ukauliza ukamuulizia. Bado unauliza. Dunia watu wamekuwa wengi. Na kwa sababu ya watu kuwa wengi wamerudi katika siku zile zile zilizokuwa za Nuhu. Watu saa hii wamegeuka, wanafundisha vitu za ajabu. Tupate hata watu wengine pale ni watu fulani wanafanya ibada pale, wengine wako pale wanasujudu, wengine wako pale wanarukaruka. Hata ni biguni tuko. Kunawezekanaje? Ate Mungu, ate makanisa yote Mungu ni yake. Ate wote wanataka waende biguni. Ya nani? Mungu anasema imani ni moja tu, kama vile Mungu ni moja. Waefeso 4:5. Kama una swali kuja uliza. Sisi hatukukandamizi. Tunasema lakini hatufichi chochote. Lakini tunakuambia ulize swali ama utukosoe. Soma hiyo usikie. Unajua leo wagaga wanaitwa wachungaji. Wamefungua nyumba zinaitwa church lakini wagaga. Wale wanaenda huko wanaenda kwa sababu wanataka kuona kiwete akitembea. Hawaendi kutafuta neno la Mungu. Wanaenda kuona miujiza, ishara. Soma tusikie.
Inasema katika Efeso 4:5. Inasema hivi katika 4:5 Bwana umoja.
Biblia inatangaza Bwana mmoja tu,
imani moja.
Na Biblia inatangaza imani Kwa hivyo watakaoingia mbinguni watakuwa na imani hiyo moja.
moja.
Si ati ya kwamba imani nyingi zinaenda mbinguni. Hapana, imani moja tu ndio itaenda mbinguni. Unatakikana kujiuliza ni gani? Paka uwe Mkristo wa kweli. Uwe Mkristo wa kweli utafika mbinguni salama. Kuna mtu mwingine na swali? Masaa yetu naona inaenda kukuisha na tuweze kuondoka. Lakini ningeomba kama mngepata nafasi ya kuuliza maswali, muulize maswali, muridhike. Hiyo ndio sababu ya sisi kuja. Hiyo ndio sababu ya sisi kuja. Tumetoka ubali na tukaja hapa ili tuweze kujibu maswali yanayowasumbua watu wa dini. Uko na swali? Haya, mpe maiki tusikie ana swali gani huyu. Hujambo?
Sijambo mwalimu, shikamoo.
Marahaba, mimi naitwa Ndacha. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Andrew.
Andrew. Andrew, Andrew ama Andrew?
Andrew, Andrew yote sawa.
Asante kabisa. Uko na swali?
Niko na swali mwalimu.
Uliza.
Tunaona Wakristo kuna ambao wanaswali Jumapili na kuna ambao wanasali Jumamosi.
Safi.
Shida ni nini hapo? Kuna tatizo gani mwalimu?
Mpe huyo nikuonyeshe shida mahali iko. Danieli 7:25.
7:25 kitabu ni cha Danieli.
Shida iko hapo. Wakristo wangejua hiyo shida wangeitatua ili wamuondokee huyo mtu aliyewadanganya, waje kwa Mungu wawe na siku moja ibada.
Biblia inasema
Soma usikie.
Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu.
Mungu alitabiri kupitia kinywa cha nabii Danieli, kuna mtu atakuja Atafanyaje? Ataongea kinyume cha Mungu.
Naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu.
Na atawadhoofisha watakatifu wa Mungu aliye juu.
Naye ataazimu kubadili majira na sheria.
Na huyo mtu atabadilisha majira na atabadilisha sheria.
Na sheria.
Mpe maiki sasa. Huyo ndiye sababu ya watu kuwa na siku mbili za ibada. Kwa sababu huyu alipokuja alibadilisha sheria ya Mungu ya ibada. Akaitoa Jumamosi, akaiweka Jumapili. Jumapili ni siku ya ibada ya huyo, na Jumamosi ni siku ya ibada ya Mungu. Hiyo ndio sababu.
Sawa mwalimu, na hapo hapo na swali naongezea.
Uliza.
Kwa nini Jumapili sasa watu wengi wanaenda Jumapili, watu wachache wanaenda Jumamosi? Kwa hiyo Mungu ataacha wale watu wengi wanaenda Jumapili waangamie wote?
Mpe huyo 7:21 Mathayo. Mungu si mwanasiasa ati anataka kula. Mungu hata wakati wa Sodoma na Gomora Mungu aliwaokoa watu wachache. Wakati wa Nuhu Mungu aliokoa watu wachache. Usije ukaenda mahali pana watu wengi ukadhani kuna ukweli. Watu wengi sana hutaka tu kudanganywa. Hebu soma tusikie.
7:21.
Hey.
Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Ndio. Aha. Mpe maiki huyo. Kile ambacho watu wanafanya wakuwe wengi, hawataki kufanya mapenzi ya Mungu. Sasa wale ambao wanasema Bwana Bwana hawafanyi mapenzi ya Mungu, hawa wamepotea. Ndio Yesu anasema jifunze kuenda katika mlango ulio mwembamba, maana njia ni pana iendao upotefuni, na wanaoenda na hiyo mlango ni wengi. Njia imesonga, mlango ni mwembamba, wale wanayepita hapo ni wachache. Ndio naona watu Jumapili ni wengi na wale wako kwa sabato ya Mungu ni wachache. Ndio sababu yake.
Sawa mwalimu, sasa na swali lingine hapo.
Naam, naam.
Umesema katika mahubiri yako kwamba sasa hivi tuko wakati wa mwisho na kuna manabii wengi watakuja wa uongo.
Ndio. Ehe.
Sasa sisi ambao wengine tunatamani kuwajua manabii wengine wa uongo na wa kweli, tutawajuaje?
Mpe huyo. Waefeso 5:10.
Waefeso 5:10
Mahali kuna fake lazima kuwe na original. Kule kwetu Kenya kuna watu wanatengeneza pesa badia, sijui kama hapa Tanzania wako. Usipojua kuangalia pesa ujue hii ni original, hii ni badia, utaishi jela. Na si wewe unatengeneza. Shida yako tu ni kushindwa kujua ni gani original. Soma tusikie.
inasema nina mtumaini, inasema nina matumaini kwenu.
Aha. 5:10.
Oh, Waefeso
Yakobo.
Yakobo 5:10. Oh. Inasema hivi katika kitabu cha Yakobo 5 mstari wake ni wa 10. Biblia inasema 5 mstari wa 10 nasema, ndugu, watwaeni manabii walionena kwa jina la Bwana wawe mfano wa kustahimili mabaya.
Ndugu. Aha. Wawe. Mpe maiki. Kuna manabii ambao wako ndani ya Biblia. Isaya, Yeremia, kadhalika kadhalika, si ndio? Sasa Mungu anasema wachukue hao wawe mfano wa kuwapimia wale wa uongo. Kwa hivyo leo hapa Tanzania kukiwa na nabii anayejiita nabii na anayoyafanya, anayoyafundisha hayakufundishwa na manabii walio ndani ya Biblia, huyo ni muongo. Example, mfano, mpe huyo 8:20 Isaya. Ukiona nabii kwanza afundishi zile amri za Mungu tu, anawaambia watu hizi amri za Mungu mpaka ziingie katika akili ama katika mioyo ya wale wanaoamini bila kuondoa hata moja, ujue huyo ni muongo. Soma usikie.
Inasema katika 8:20, na waende kwa sheria na ushuhuda,
Waende kwa sheria na ushuhuda
ikiwa hawasemi sawa sana neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi.
bila. Mpe maiki. Hilo andiko halihitaji kuongezwa kitu. Unawapima kwa sheria ya Mungu, kama hawasemi na hiyo, hawasemi sawasawa na hiyo, bila shaka kwao hapana asubuhi, ni wa uongo. Umeelewa?
Nimeelewa mwalimu.
Asante.
Asante.